Miongoni mwa aya ambazo Mwenyezi Mungu anahimiza tusaidiane, kauli yake Subhanahu wa Ta'ala inayosema wataawanu 'alal birri wattaqwa, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuwajibishia kwamba kama Waislamu, kama waumini, tuna wajibu wa kusaidiana katika mambo ya kheri, na akatukataza Mola wetu hata mara moja na hata wakati mmoja tusisaidiane katika mambo ya shari. Kwa hivyo utaona aya hiyo inabeba ujumbe muhimu sana kutoka kwa Allah kuelekeza kwetu sisi kwamba tunawajibika tusaidiane. Lakini vile vile katika mlango huu uliosema thawabu man qadha hawaija ikhwanihi almuslimina, tumekutana na hadithi ya kwanza ambayo ameirawi Imam Muslim. Hadithi aliyoirawi Imam Muslim inasema, man nafasa an muslimin kurbatan min kurabi dunya nafasa Allahu anhu kurbatan min kurabi yaumil qiyama. Maana ya maneno haya ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, maneno ambayo yana tashjii ya kuwashajiisha Waislamu wasaidiane katika mambo ya kheri, watatuliane matatizo mbalimbali. Mtume sallallahu alayhi wasallama katika hadithi hii sahihi anasema, mtu yoyote ambaye atalitatua tatizo la ndugu yake Muislamu katika matatizo ya hapa duniani, Mwenyezi Mungu atamtatulia mtu huyo matatizo katika matatizo ya siku ya Kiyama. Bila shaka sote tunakubaliana kwamba matatizo ya siku ya Kiyama ndiyo matatizo makubwa sana, na kwa hakika siku hiyo tunataka msaada mkubwa wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kututatulia hayo matatizo mazito ya siku ya Kiyama. Hadithi ikaendelea, waman yassara ala mu'sirin, atakayemuwepesishia yule ambaye amezongeka, amekwama katika mipango yake, Mwenyezi Mungu anachukua ahadi kupitia Bwana Mtume, yassara Allahu alaihi fi dunya wal akhirah, Mwenyezi Mungu atamfanyia wepesi katika mambo yake ya duniani, atamfanyia wepesi katika mambo yake ya akhira. Lakini hadithi inaendelea, waman satara ala muslimin fi dunya satarahu Allahu alaihi fi dunya wal akhirah, mwenye kumsitiri ndugu yake Muislamu. Mtu anapoambiwa anastiriwa, maana yake huyo mtu amefanya jambo la dhambi, amefanya jambo la aibu. Basi Uislamu hautaki mtu kumuona mwenzake ameteleza akafanya jambo la aibu, yeye akawa analitangaza na kulieneza badala ya kumsitiri ndugu yake Muislamu. Kama tulivyofika leo kwamba likitokea tatizo katika jamii, basi lile tatizo huwa linatangazwa. Wakati mwingine hilo linalotangazwa ni suala la aibu mno, linatangazwa na mtu anatajwa jina lake na kitongoji anachotokea. Wakati mwingine inakuja kuwa kwamba yule aliyetangazwa kufanya jambo lile hakufanya maskini, lakini kashatangazwa, Unguja yote imesikia, Pemba yote imefahamu, Dar es Salaam waliofungua mitandao wamesikia, mpaka Uingereza wamejua kwamba kuna mtu fulani mtaa fulani kafanya jambo fulani. Baadaye inakuja kuthibitika kwamba yule mtu lile jambo hakulifanya, lakini tayari ameshatangazwa. Mtu huyu anashindwa kuishi hata katika ule mtaa, anashindwa kuaminika hata katika jamii, anashindwa aishi vipi kama mwanadamu. Inaweza ikapelekea msongo wa mawazo, hata huyu mtu akachukua maamuzi yaliyokuwa si halali. Kwa hivyo Uislamu kwa kulizingatia hilo, Uislamu kwa kuliangalia hilo, ndiyo Mtume akasema waman satara ala muslimin, mwenye kumsitiri ndugu yake Muislamu kwa aibu na jambo lolote ambalo amelifanya huyo Muislamu, satara Allahu alaihi fi dunya wal akhirah, Mungu atamstiri na yeye huyu mtu hapa duniani na huko akhera. Tizama heshima ya mtu ilivyokuwa na thamani. Aladeki mtu aliyekwisha kufa, ambaye hata ukiyatangaza maovu yake yeye haoni aibu tena, kwa maana hayupo. Lakini bado Uislamu unasisitiza kwamba mtu yoyote aliyekufa, Mtume anasema udhkuru mahasina mautakum, muyataje yale mazuri ya waliokufa katika ndugu zenu. Wakufu amma sawihi, jizuieni na yale mabaya yao. Tizama, huyu mtu amekufa, bado Uislamu hautaki kuyatangaza mabaya yake. Huyu bwana alikuwa na sifa ya kuiba, huyu bwana alikuwa na sifa fulani, huyu bwana alikuwa na sifa fulani, sifa zilizo mbaya, ili hali tayari ameshakufa. Bado Uislamu unasisitiza heshima ya mtu ni kitu muhimu sana. Lakini sisi leo ipatikane ishara tu, isikiwe ishara tu ya jambo fulani, litatangazwa katika dunia nzima. Inawezekana wakati mwingine huyu aliyetangazwa kafanya jambo fulani, anakuwa maskini hakufanya, na uthibitisho wa kuwa hakufanya, hata vile vyombo vinavyochukua hatua vinaridhika kwa kumwachia yuko huru. Lakini amekuwa huru kule imethibitika hakufanya. Anakuwaje huru katika jamii ya watu? Anakuwaje huru kwa wazazi wake? Anakuwaje huru kwa watoto wake? Anakuwaje huru kwa jirani zake? Anakuwaje huru kwa ndugu zake Waislamu? Kwa hivyo Uislamu utaiona ni dini ya adabu, utauona ni dini ya heshima, utaiona ni dini inayozingatia haki ya mwanadamu. Hawezi kuthibitika mtu kafanya jambo fulani mpaka ithibitike katika vyombo vya sheria mahakamani kwamba huyu kweli amefanya jambo fulani. Allahu akbar! Kuna dini gani iliyo bora kama Uislamu? Kuna utaratibu gani ulio bora kama utaratibu wa Uislamu? Kwa hivyo ndiyo Mtume anatuambia waman satara ala muslimin fi dunya, atakaye msitiri Muislamu hapa duniani, satara Allahu alaihi fi dunya wal akhirah, Mungu atamsitiri na yeye duniani na atakustiri pia akhera. Lakini ukiwa mwingi wa kutoa aibu za watu, elewa na wewe hutokufa mpaka aibu hizo zikufike. Na Mtume amesema katika hadithi nyingine, mwenye kumtia aibu ndugu yake kwa kuwa alinyonya maziwa ya mbwa, akafika kuambia watu musimuone fulani kanyonya maziwa ya mbwa yule, basi na yeye hafi isipokuwa atayanyonya maziwa hayo, japo ameshakuwa katika umri wa utu mzima. Maana yake nini? Maana yake Bwana Mtume anawataka watu wasiwe na midomo ya kutoa aibu za watu. Na kama tulivyosema, mpaka mtu aliyekufa bado Uislamu unasisitiza kwamba huyu mtu aheshimiwe, mabaya yake yafichwe. Udhkuru mahasina mautakum, nyinyi munatakiwa muyataje mazuri ya wale ndugu zenu waliokufa, lakini wakufu amma sawihi, mujizuie sana na yale mabaya aliyoyafanya mtu aliyekufa. Hadithi hii ikamalizia kwa kusema wallahu fi auni al-abdi, Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala yuko katika kumsaidia mja, ma kana al-abdu fi auni akhihi. Angalia Uislamu unavyohimiza kusaidiana. Kumsitiri ndugu yako ni kumsaidia, ni kumsaidia. Basi Mtume sallama anatuambia wallahu, na Mwenyezi Mungu fi auni al-abdi, yuko katika kumsaidia mja, ma kana al-abdu, muda wa kuwa huyo mja fi auni akhihi, yuko katika kumsaidia ndugu yake. Rawahu Muslim. Hii ndiyo ilikuwa hadithi ya kufungua mlango wetu, lakini tuliendelea tukafika katika hadithi ya 1528. Hadithi ilikuwa inasema wa kharaja aidan biisnadihi anhu, aliyoitoa hadithi hii ni Imamu Tabaraniyu biisnadihi anhu, kutoka kwa sahaba ambaye amepokea, ambaye ni Abdullah ibn Umar. Imamu Tabaraniyu anaisimulia hadithi hii akiipokea kutoka kwa Abdullah ibn Umar. Qal, anasema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, inna lillahi khalqan. Pazingatie hapo, inna lillahi khalqan, kwa hakika Mwenyezi Mungu anao viumbe. Khalqan, Mwenyezi Mungu anao viumbe maalum. Khalaqahum, viumbe hao amewaumba, lihawaiji nnasi, wao wasimame kushughulikia mahitaji ya watu. Mungu amewaumba viumbe hawa wasimame kushughulikia haja za watu. Yafzau nnasu ilaihim fi hawaijihim, Mungu amewaumba watu hao ili watu wakiwa na matatizo wakimbilie kwao kutokana na haja zao hao watu. Hii dunia Mwenyezi Mungu alivyoijaalia, kwa mfano, inakuwaga wakati mwingine mtu kashastafu, njaa kali, na kile kiinua mgongo chake ikawa kukipata kwake inakuwa siku zinakwenda, lakini Mungu humchagua mtu akawa yule mtu kule wizarani na wapi ana uwepesi wa kuweza kumshughulikia mtu akapata ile haki yake kwa mapema, akaweza kutekeleza mahitaji yake. Basi huyu mtu huo sio ubingwa wake, bali Mwenyezi Mungu amemuandaa awasaidie ndugu zake. Sasa ule umaarufu anaoupata Na uwepesi anaoupata asifikiri kautengeneza yeye, bali Mwenyezi Mungu amemuandaa. Sasa yeye isiwe tena mradi tena wa kuwakomoa wale wanyonge wanaotaka kufaidika na kupata zile haki zao za haraka, badala ya kuwasaidia inavyopasa awasaidie.